Kuongezea watu wetu ushuru tumesema ni mbaya. Tukaambiwa hapana, hata wale watoto wanazaliwa birth certificate itaongezwa bei. Tukaambiwa mtu akipata ID ataongezewa bei. Tukaambiwa mtu akikufa ataongezewa pesa. Hata tukaambiwa ukitaka kuoana utafute 50,000. Kama huna hiyo hakuna kuoa. Wanaume walikuwa wanatembea town, akiona mwanamke mrembo anapenduka kwa sababu 50,000 hana. Koti ikatuokoa. Wakati koti imetuokoa, tukasikia kiongozi anasema ati hii sword nilipewa si ya kukata mboga, ni ya kufyeka. Mimi nataka kusema katiba ulipewa ya kutetea Wakenya. Sword ulipewa ya kulinda Wakenya, sio kukata Wakenya vichwa. Na hiyo tunaongea bila kuogopa. Lakini nataka kushukuru koti leo tukiwa hapa, wamesema ile pesa yetu Zakayo amechukua ya manyumba ilikuwa ya haramu, na koti imesema turudishiwe pesa yetu. So koti sababu wameamua, mimi nataka kuambia spika na clerk wa bunge na wale wanatengeneza mshahara, commissioner uko hapa, mwende mu reverse pesa yetu ile mumechukua, turudishiwe pesa. Ndio hata mimi nikikuja hapa ngasovia ambaye nesanga.